Yupo.
Makofi kwa mitambo. Mitambo imetudisappoint. Bwana, mpaka nimesahau nilitakiwa nianzie wapi. Maneno. Maneno. Alafu amevaa jezi imeandikwa semaji na ni bubu. Sasa unajua anasema nini huyu? Shuleni kwetu mtoto ambaye alikuwa hana akili tulikuwa tunamuita kipago. Sasa kipago sio kazi kumjua. Mtoto mwenye akili, mwalimu ile akiuliza, nikamaliza kufundisha, alafu akasema kama una swali lolote nje ya tulichojifunza. Mtoto mwenye akili anauliza, lakini swali linakuwa ndani ya masomo. Anauliza, mwalimu, kwa nini zamani watu walikuwa wanaishi miaka mingi? Na mwalimu anavutiwa kujibu kwamba walikuwa wanakula vyakula vya asili. Lakini kipago anauliza swali nje, mwalimu, samahani, hivi kwa nini punda wana maumbile makubwa vile? Au wanataka kukomoana? Na kipago hata ikitokea amefanya kosa, kosa linakuwa na lenyewe bovu. Unajua mtoto mwenye akili anafanya mistake, lakini mistake na yenyewe mnaona kama ni tamu. Yaani mwalimu anakuja anasema, mnamuona huyu? Tumesema tusome mpaka saa 4, yeye amesoma mpaka saa 6. Mwanafunzi anajitetea, na kwenye kujitetea mnaona kabisa huyu ana akili. Mwalimu, nimesoma masaa mengi kwa sababu role model wangu ni Einstein ambaye kagundua vitu kadhaa mpaka mwalimu hajui. Yaani ni kosa lakini mnampigia na makofi. Lakini kipago anaweza, mnamuona huyu amekosa sehemu ya kujisaidia, amejisaidia DH na kujitetea kwenyewe pia anazingua. Ehe, kwa nini umefanya hivyo? Mwalimu, basi nitazoa kwa mikono yangu. Yaani hadi kujitetea tena linabuki. Tulikuwa tumezoea waandishi wa habari wanakuwa wamesoma sana, si ndio? Lakini saa hizi uandishi wa habari mtu yeyote tu anakurupuka anaanzisha media. Chadi njoo. Chatale. Huko huko. Wote tunafahamu mtu yeyote wa habari anatakiwa cha kwanza afahamu position ya mic, si ndio? Kwamba nikiwa naongea mimi mic inakuwa kwangu, akiwa anaongea huyu mic inakuwa kwake. Kwa hiyo yule ambaye ni professional unaona kabisa anaanza vizuri. Kwa majina naitwa Abdallah. Hii ni Comedy Series TV. Na leo tuko na ndugu yetu hapa anaitwa, unaitwa?
Naitwa Cha Talent.
Safi. Cha Talent, unajishughulisha na nini?
Msanii naimba huku nachekesha.
Kama tulivyosikia ndugu yetu anaimba huku anachekesha. Kwa hiyo unaona kabisa muda wa maiki kwake inakuwa kwake. Lakini kuna hao wa saizi. Anaanza vizuri tu. Kama mlivyoona tuko na ndugu yetu hapa anaitwa Cha Talent. Cha Talent, jitambulishe. Kama mlivyosikia ni mchekeshaji, wape kionjo.
Sio kucha.
Na walevi wana changamoto moja.
Toa, toa. Hivi.
Sikio la karibu ndo linakuwa halisikii.
Wewe vipi kwani? Nataka kubadilisha beti.
Yaani sikio la huku ndo lipo karibu lakini linasikia la huku.
Wote tuna.